Mimi ni makamu wa rais wa shirikisho la wachimbaji wa madini Tanzania. Bosi wangu yule pale John Wambura Bina. Vile vile wameniteua kuwa mwenyekiti wa Photograph Tanzania ili kupambania vipaji vya vijana wetu. Yote hayo yamezalishwa kutokana na vipaji vyetu. Kwa hiyo tusidharau vipaji. Kile Mungu alichokiweka ndani yako tunaomba ukiendeleze. Na ukipata nafasi ya kumshika mtu mkono kukiendeleza, naomba mfanye hivyo kama sisi tunavyofanya. Kuna wakati kijana anapitia wakati mgumu, lakini ninaomba msikate tamaa. Kipaji kinasaidia watu kwenda darasani, kupata taaluma mbalimbali, hata kufika vyuo vikuu na kubadilisha dunia. Hata na viongozi wakubwa wa dunia, kuna baadhi hata viongozi wa Afrika wametokea katika nyumba za kulea watoto yatima na leo wanafanya makubwa duniani. Leo ninaposimama hapa, ninaomba nitoko kama nilivyoelezea ushuhuda wangu mwenyewe, ninaomba nifupishe hotuba yangu kwa sababu Mheshimiwa Shabani ametuambia kwamba tusizungumze sana, tukae tayari kwa ajili ya kukusanya hizo fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na wote mnaonisikiliza, mimi nikiangalia vijana hapo ukumbini, vijana wetu 15, nikiangalia vijana Tanzania wengi ambao wameshika kamera, sioni wapiga picha tu, naona wajasiriamali, naona waajiri wa kesho, naona mabalozi wa Tanzania na dunia, naona vijana ambao wakipewa nafasi hawatasubiri ajira pekee, watatengeneza ajira. Na Mheshimiwa Rais, uwepo wako usiku wa leo ni ujumbe mkubwa sana umeutuma kwa Tanzania. Ni ujumbe mkubwa sana umetuma kwa vijana wenye vipaji hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kufika kwenye onyesho kama hili imetutia hamasa kubwa sana na ari ya kutenda zaidi ya hapa tulikotenda leo hii. Pamoja na majukumu makubwa ulioko nayo kwa taifa letu, kama alivyosema Ribia, ukuweza kumkaimisha mtu, umekuja mwenyewe kuonyesha unapenda vijana wa Tanzania na uko tayari kuona vijana wako tunafanya historia na tunaibadilisha Tanzania. Kwa hilo tunakushukuru sana, kwa sababu wakati kiongozi anapowapa vijana nafasi hawapi tu jukwaa, unawapa sababu ya kujiamini zaidi, kuamini ndoto zao. Waheshimiwa wageni, ninapenda sana ninukuu msemo mmoja unaosema kwanza kwa Kiingereza unasema hivi: the value of an investment is measured not only by the return it gives but the life it changes. Kwa Kiswahili ambacho kisicho rasmi inasema thamani ya uwekezaji haipimwi kwa faida unayopata pekee, bali pia kwa maisha uliyoyabadilisha. Na huo ndio moyo wa mnada huu. Unaponunua picha usiku huu, jua kuna maisha umeyagusa. There is changes that you have made. There is a difference that you have made. There is someone that is going to benefit from what you are going to do this night. Kwa hiyo sasa, ninapoalika kwenye mnada huu, msishindane kwa bei pekee, tushindane kwa impact ambayo tunaenda kuifanya kwenye jamii. Usiku wa leo, usiangalie tu picha, angalia hadithi unayoenda kuhifadhi kwa kununua picha hii. Angalia kijana unaenda kumpa matumaini. Angalia mazingira unayoenda kuyalinda. Angalia Kizimkazi unayoenda kuitangaza duniani. Na angalia Tanzania unaenda kuisaidia kuipeleka duniani, kwa sababu nilivyosema hapo mwanzoni, picha inasafiri. Ukichukua picha hapa ukipeleka Kenya, ukipeleka wapi, imesafiri. Kwa hiyo naomba tusiache kufanya hivyo. Picha tutakayonunua leo inaweza kubaki ukutani kwako kwa miaka mingi, lakini athari ya uamuzi wako inaweza kubaki Kizimkazi kwa vizazi, kwa sababu fedha itakayopatikana kama alivyosema mwenyekiti wa MIF inaenda kutumika kugusa maisha ya watu wa hapa. Mheshimiwa Rais, uwepo wako hapo umetupa heshima kubwa sana. Sasa sisi tuliopo hapa tuna nafasi ya kuigeuza heshima hiyo kuwa matokeo kwa kununua picha hizo. Mabibi na bwana, Kizimkazi imetupatia hadithi zake. Vijana wetu wametupa vipaji vyao. Sasa ni wakati wetu kuzipa thamani. Na kama kuna picha ambayo imekugusa moyo wako usiku wa leo, usiache ibaki hapa, usiache ibaki ukutani. Ipeleke nyumbani, ipeleke ofisini, ipeleke duniani, na kwa kufanya hivyo beba hadithi ya Kizimkazi pamoja nawe. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, ninatangaza rasmi mnada wa Kizimkazi Art Exhibition 2026 umefunguliwa rasmi. Sasa tuanze.
Asante. Kabla ya kuanza, DJ, lete vitu.
DIA.